Nataka niambie Babu Owino. Kwanza nataka niambie Wakenya. Ukiona Museveni ameendorse Babu Owino kama kingpin wa Wajaluo, situlie niongee bwana.
Haja no, haja endorse.
Hey, Omosh, what's the problem my friend?
No. Swali.
Hakuna swali saa hii.
No, swali.
Sasa mimi nataka niambie, ukiona mtu kama Museveni mwenye atakangi Wajaluo ameendorse Mjaluo, ujue Babu Owino ni sure bet.
Aliendorse. Aliendorse.
Raila akienda tunabaki na Babu Owino. Sasa mimi nataka niambie Babu Owino popote huko, ni time yako ya kutembea Kenya mzima.
Eh? I'm not heckling. That is accepted.
Usitembee Nyanza peke yako kama Rigathi Gachagua. Tembea Kenya mzima, kila kona, kwa sababu sasa hiyo kiatu ishawachiwa. Tumebaki tu Raila Amolo Odinga akupatie kila kitu, alafu kuwe kingpin wa Wajaluo. Na mimi nataka niambie watu wenye wanaonea babu nini, wanamuonea ati wataki akuwe kingpin. Babu Owino amesimama na vijana hapa. Wakati wa maandamano Babu ndiye alikuwa anatembea na vijana hapa. Yeye alikuwa anamobilize vijana. Hata hii bunge la wananchi lina kusimama hapa, Babu ndiye anafanya tumesimama hapa. Ingekuwa si Babu hapa tuwezi simama, kwa sababu most watu wa bunge hapa wameshikwa na huyu babu mmoja ndiye anasaidianga vijana hapa. Sasa mimi nataka niambie vijana, ni wakati yetu ya kusupport kijana mwenzetu. Tusiangalie tu ati mara sijui nini. Babu ni kijana mdogo sana, tunajua atatupeleka mbele. Na nikiongelea hii swala ya EU hii, Babu Raila ako na nafasi nzuri ya kupita, lakini shida yenye iko, watu wanadanganya Raila wale ni matapeli.
Yes.
Ukiona huyo Obasanjo ni muongo, huyo anadanganya tu Raila Amolo Odinga. Ukiangalia Museveni, huyo pia ni mkora. Museveni kwanza hapendi baba. Ruto same. Na ukiangalia saa hii ule jamaa wa Djibouti ndako mbele, ako na 36%, Raila ako na 20, 25%, which means ule jamaa wa Djibouti ako na nafasi kubwa ya kuchukua hii kitu.
Hey. Ashaanza kuibiwa.
Sasa mimi nataka niambie Raila bado ako sana anaweza chukua hii kitu, lakini bado ako na kazi ngumu sana kupata hii kitu, kwa sababu Raila Amolo Odinga watu wanampenda, lakini kuna watu wachache wenye wapendi Raila Amolo Odinga. Watu wengi wapendi Raila Amolo Odinga kwa sababu Raila Amolo Odinga ni mtu anaongeanga ukweli. Na unajua hii dunia ukiongeanga ukweli huwezi pendwa. Wakenya wanapenda mtu muongo. Sasa which means Raila Amolo Odinga hata wale ma president wenye anaenda kuwaongoza wapendi Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga mtu anapenda vitu za ukweli. Na hii dunia hakuna mwenye anapenda vitu za ukweli. Mimi hata sasa ukiniambia kitu ya ukweli nitaona ni uongo. Sasa mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga popote huko, sisi tunakupenda, lakini kitu tutafanya, tembea kila kwa kila inchi ukampeni, kwa sababu uko na kazi ngumu sana, kwa sababu hii kitu si rahisi kupata. Haya, nikiongea hii mambo ya hustler bwana, wewe kuja uongee kama unataka.
Pinga! Gen Z wamekasirika.
Kuja uongee.
Tunasikia mnaongea kwa giza, tuko leo.
Wewe acha bwana, acha kunitishia.